Ya Leba kuweka viwango rasmi vya mishahara, kutoa leseni kwa kila baharia na kuhusisha kikamilifu muungano wao katika mipango ama mpango wa ajira ili kulinda maslahi yao na kuziba mianya ya ulaghai, wakidai kuwa kwa sasa hakuna sheria wala taratibu maalum zinazodhibiti malipo yao licha ya kazi nzito wanazozifanya. Wakizungumza mjini Mombasa wakati wa maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani, katibu wa muungano wa mabaharia Atie Ramadhan ameeleza kwamba serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba na mataifa matatu ambayo yatafungua fursa zaidi za ajira kwa mabaharia wa Kenya.
Nilikwambia upange.
Tungeomba kupitia yeye na kupitia Waziri Joho tuwe na clearance certificate ama let's say clearance letter ambayo kila baharia Mkenya ambaye akitaka kutoka nje ya nchi ama kwenda kwa hata kuajiriwa kwa hizi local lines awe ako na clearance kutoka kwa union na kutoka Kenya Maritime Authority. Hino itatuwezesha sisi kama viongozi kumonitor mabaharia wetu, tujue wameajiriwa na kina nani, wanaenda kwa mazingira gani, mishahara yao iko vipi.
Nataka kucreate environment ili wa mabaharia wapate kazi. Kwa nimesema awali, ile document kubwa tulikuwa tunasema inatakikana SID, tumesign mkataba, sasa itatengenezwa baada ya miezi kama 3 mabaharia wataanza kuipata.
We know that the seafarers' wages have not been increased for the last 15 years, even though 2009 to 2024, the global GDP has the recession has grown by 56%. So that's a very big setback for them. And I think we are looking at being participant. We are at 2.5 million seafarers in the world today, but our participation is very less. We have got only 6,000 active seafarers.
Tuangazie mengine. Wakulima wa kahawa pamoja na